Majadiliano haya ya leo ambayo yanahusisha taasisi ya Commonwealth kutoka Uingereza inayohusiana na masuala ya uzalishaji kwa maana ya viwanda yamefanyika hapa Zanzibar, na lengo kubwa ni kuhamasisha sasa sekta hii ya viwanda ambayo kwa kweli ndiyo solution kwa uchumi wa Zanzibar, tena hasa kwa kutumia huo uchumi blue, sababu tunazalisha samaki hapa, tunazalisha mwani, tunazalisha vitu vingi kutoka baharini ambavyo vingeweza kuongezwa thamani na bidhaa zile zikaweza kuwa exported nje ya nchi. Kwa hiyo serikali imejipanga kisheria, imeweka sheria ambayo ni rafiki sana ya uwekezaji na sheria nyingine ambazo zinakutana nazo ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri kwa wawekezaji na wafanyabiashara kuja Zanzibar na kutekeleza miradi yao hapa. Serikali imejipanga vizuri zaidi pia kwa kuanzisha haya maeneo huru ya kiuchumi, lakini zile tunaita industrial park, maeneo ambayo ni maalumu kwa ajili ya viwanda. Tunayo kule Micheweni Pemba, tunayo kule Dunga Zanzibar, Chamanangwe na maeneo mengine ambayo yatatangazwa kwa mujibu wa ile sheria. Kwa hiyo sheria imeipa kipaumbele sana swala zima la uzalishaji, na ndio maana hata ukizungumza suala la vivutio vya uwekezaji viko maalum kwa ajili ya wazalishaji wetu wa ndani. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli majadiliano haya yatatupelekea sasa kuwa na maeneo mahususi ambayo tumeweza kuyapa kipaumbele kuweza kutumika kwa Zanzibar kuzalisha na hususan kusaidia hawa wananchi wetu wa Zanzibar kuwa wao sasa ni wazalishaji. Maeneo ni mengi ambayo tumeona ambayo yana yenyewe tunasema comparative and competitive advantage, hasa ukizingatia kwamba Zanzibar kihistoria na location yake ilivyo kijiografia, manake ni eneo linaweza kuwa ni kitovu cha usafirishaji wa bidhaa za viwanda.
Tuko na viwanda ambavyo tumevisajili pale, lakini kwa bahati mbaya vile viwanda ufanisi wake ni mdogo. Viko pale viwanda kama vya mabati, Metal Mill wanatengeneza mabati mazuri sana, wanasafirisha mpaka kwenda bara, lakini unakuta kiwanda kinafanya kazi kwa wiki siku moja, na hiyo sio utaratibu wa kiwanda. Lakini kuna viwanda mle ndani vya ushoni, kwa maana watu wanaoshona nguo. Kuna viwanda mule ndani vya korosho, lakini wote tunaona kila siku zikenda utekelezaji na uendeshaji wa vile viwanda unadorora. Kwa hivyo lengo ni kufahamu nini tatizo, nini changamoto, wapi tunaweza kurekebisha na wapi tunaweza kuwasaidia. Ikiwa tatizo ni fedha, basi tuongee na mabenki tuone namna gani tunaweza kuwasaidia kifedha. Ikiwa tatizo ni soko, tuongee na partners ambao wanaweza kuwatafutia soko. Na ndio maana tukaja na hii initiative kwamba hebu tufanye dialogue na wazalishaji wetu wa ndani kwa lengo la kufahamu changamoto iko wapi na wapi tutakwenda pamoja kwa kuweza kurekebisha. Katika dialogue ya leo kama unavyoona tuko na wenzetu wa FCDO na Manufacturing Africa ambao wanafanya kazi zaidi ya nchi 6 ndani ya Afrika, na tayari ndani ya kipindi hicho ashawekeza zaidi ya dola bilioni 19. Ambapo juzi tu kama mnavyoona, kama kipindi cha mwaka uliopita wamewekeza pale Kenya, wamesaidia kiwanda cha Kenya zaidi ya dola milioni 22. Hizi ni fursa ambazo sisi tunazihitajia, hizi ni fursa ambazo sisi tunazitaka kwa ajili ya wazalishaji wa ndani, kwa ajili ya viwanda. Tunaamini kwamba viwanda ni sehemu kubwa ya kutoa ajira, ajira nyingi zinatoka kwenye viwanda, lakini kuwepo kwa viwanda, kuwepo kwa uzalishaji kwa kiasi kikubwa inakwenda kusaidia ukuaji wa uchumi kupitia ajira, kupitia bidhaa zetu za ndani, lakini vile kupata mapato ya kigeni kwa kusafirisha bidhaa nje ya nchi. Kama mnavyoelewa kwamba kuna ile East African Code au East African Protocol ambayo Zanzibar ni part ya Afrika Mashariki. Hii ni fursa kwetu sisi kuweza kukuza viwanda vyetu vya ndani na kuweza kulitumia soko la Afrika Mashariki ambalo linahusisha na Tanzania bara wenzetu, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Kongo. Kwa hivyo hii ni fursa ya kipekee kwetu sisi kama Zanzibar kuhakikisha kwamba tuna attract kwa kuweka policy nzuri, Kuwa invite watu, kuwakaribisha watu kuja kuwekeza Zanzibar katika uzalishaji, lakini kuwasaidia wale ambao tayari wapo wanazalisha kuweza kupata soko na kuweza kukuza mitaji yao.
Bidhaa zetu zote zinatengenezwa na bidhaa za asili katika kusaidia afya na ustawi wa wanawake katika kuzalisha uchumi wa taifa. Warsha hii tunaona tutapata manufaa katika kutatua tatizo letu kubwa la soko, kwa sababu kati ya mambo wanayofanya Manufacturing Africa ni kutusaidia katika marketing strategies, yani mifumo na mbinu za kutafuta masoko za nje, kwa sababu soko la ndani limegubikwa na ushindani mkubwa wa viwanda vikubwa na bidhaa za kutoka nje ya nchi ambazo zinauzwa kwa bei nafuu. Kutokana na uzalishaji wetu tunatumia umeme kwa gharama kubwa, pia kusafirisha bidhaa kutoka bara kuja huku gharama ya usafiri pia ni kubwa, na mikopo pia riba ni kubwa, na hatuwezi zingine kuchukua mikopo hiyo yenye riba kubwa kwa sababu kuirejesha inakuwa tatizo. Kwa hiyo Manufacturing Africa wametuahidi kwamba watatusaidia katika support, hawatupi fedha, lakini watatusaidia katika support ya kuendesha kampuni yetu na viwanda vyetu vya ndani katika kushindana na masoko ya nje. Support tunahitaji sisi, mfano kwa mimi binafsi naweza nikachukua mkopo benki lakini nikashindwa kurejesha kutokana na masoko na uendeshaji. Kwa hiyo support tunahitaji mimi zaidi ni katika uendeshaji na vitu vingine vya kutafuta masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo tunatarajia warsha hii itatusaidia katika kukuza sekta ya uzalishaji nchini na kuweza kustawisha viwanda vya ndani viweze kushindana na masoko ya nje. Mfano Tanzania peke yake tuna watu milioni 65 na Afrika Mashariki, East Africa Community, tuna population ya watu milioni 160 na SADC, nchi za SADC zina population ya watu milioni 261. Kwa hiyo zote hizi ukizijumuisha ni fursa kubwa sana kwa viwanda vyetu sisi Tanzania kwa watu kuja kununua bidhaa zetu hapa. Tuna soko la zaidi ya karibuni milioni 380. Kati ya hizo tuchukue hata 10% tu. Kwa hiyo nafasi na fursa bado ni kubwa, viwanda vyetu haviwezi kutosheleza, ili soko ni kubwa. Tatizo ni hiyo strategy zetu na support tunazohitaji sisi viwanda vya ndani.
Ambao lengo lake kubwa ni kutoa technical support au kuwezesha viwanda viweze kuwa tayari kwa ajili ya kupata uwekezaji. Na sisi tunapotekeleza kazi zetu hatutoi pesa moja kwa moja kwenda kwa hivi viwanda, lakini tunachokifanya ni kujaribu kuona namna gani tunaweza tukawasaidia wakawa tayari kwa ajili ya kuweza kukaribisha labda au kuweza kupitch kwa ajili ya investors kuwekeza katika hivi viwanda. Kuna namna nyingi ambazo tunafanya, tunajaribu kuwapa taarifa za masoko, tunajaribu kuwakutanisha na wao wawekezaji, lakini kikubwa ni kuangalia kama wana issues zote zinazohusiana na compliance. Tunajaribu pia kuwasaidia kuweka taarifa zao zikae sawa, na hata baada ya wao kuweza kupata msaada huu kutoka kwa wawekezaji, kuna kitu kinaitwa post care, ambayo ni kuendelea kumsaidia huyu msimamizi wa kiwanda au mwenye kiwanda au kampuni ili aweze kuendelea kupata support kutoka kwetu kuhakikisha biashara yake inasimama. Tuko katika nchi sita kwa Afrika, lakini kwa Tanzania tumeanza mwaka jana 2024 na tumekuja Zanzibar kwa sababu tunaona ni sehemu ambayo ina potential kubwa sana ya hizi manufacturing industries, lakini pia tumeona kuna kazi kubwa ambayo tayari inafanyika sasa na tunaona kuna nafasi ya kupartner na ZIPA lakini pia na serikali ya Zanzibar kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na hivi viwanda, kwa sababu tunajua tunaweza tukafikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais amepambana sana kuyawekea ili tuweze kufikia potential ya kuexplore hizi industrials na manufacturing industries kwa upande wa Zanzibar. Kwa tumefurahi sana kwa sababu leo hii ni forum ya mwanzo au ya kwanza kufanywa na ZIPA kuhusiana na kuleta manufacturer actors katika kisiwa hichi cha Zanzibar na kuweza kuongelea vitu tofauti tofauti, fursa, changamoto na namna gani basi Manufacturing Africa inaweza ikasaidia au ikaja pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tuna unlock hizi potential.